Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Siku ya hii leo, klabu ya Yanga inashuka dimbani kuvahana na Rivers United, ukiwa ni mchezo wa kwanza wa kufuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Na tunafahamu kuwa wawakilishi wengine kwenye michuano ya kimataifa, yani wanaoshiriki kombe la shirikisho, Azam pamoja na Biashara United, zote zilipata ushindi. Hivyo Yanga pia nao wanatamani kupata ushindi siku ya leo ili wasisemwe. Kocha Mohamed Nasreddine Nabi siku ya leo amekuja na mfumo ambao siku zote tumekuwa tunauzoea kuona akiutumia. Amekuja na mfumo wa 4-2-1-2-1, yani mabeki wanne, viungo wakabaji wawili, kiungo mmoja, mchezeshaji, lakini pia mawinga wawili pamoja na mshambuliaji mmoja. Kwenye kikosi cha hii leo, golikipa nambari 1 ni golikipa kutoka nchini Mali, Djigui Diarra, ambaye anaendelea kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga. Hii yote ni kutokana na ubora wake ambao amekuwa akiuonyesha siku zote. Tunafahamu pia tuliweza kumtazama kwenye mchezo dhidi ya Zanaco, ugeni wake haukufanya kushindwa kuokoa michomo mingi zaidi. Hivyo ni golikipa mwenye ubora wa hali ya juu sana. Lakini pia nambari 2 ni Kibwana Shomari, yani beki wa kulia pembeni ni Kibwana Shomari. Kibwana Shomari pia ni kijana ambaye anaonyesha kwamba kuna kitu alichonacho, ubora wake na umahiri wake, jinsi ambavyo amekuwa anawazuia mawinga wengi wamekuwa wanapata tabu, hasa pia wakikatiza mitaa yake. Hivyo ni beki mwenye ubora wa hali ya juu, ana vitu vingi sana kwa upande wake. Kwa hiyo Yanga wamepata beki ambaye yupo kwenye ubora, kwa hiyo ataanza kwenye nafasi hiyo. Lakini pia beki nambari 3, yani beki wa pembeni kushoto, atacheza Adeyum Saleh. Adeyum Saleh tunafahamu pia ubora wake na umahiri wake, licha ya mchezo uliopita wa kirafiki kushindwa kupata nafasi kwenye mchezo dhidi ya Zanaco, lakini pia mchezo wa leo anaendelea kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga. Adeyum Saleh atacheza nafasi hiyo. Lakini pia mabeki wa katikati atakuwepo Dickson Job. Dickson Job pia tunafahamu jinsi ambavyo amekuwa anakaba, jinsi ambavyo amekuwa anatulia na mpira. Sasa kwenye eneo hilo atacheza yeye pamoja na Bakari Nondo. Bakari Nondo ambaye ni nahodha wa klabu ya Yanga atacheza nafasi hiyo. Tunafahamu ubora wa Bakari Nondo, jinsi ambavyo amekuwa anakoa kila aina ya mpira. Kwa hiyo ulinzi kwa upande wa Yanga, upande wa mabeki utakuwa umekamilika namna hiyo. Viungo wa katikati atakuwepo Mukoko Tonombe kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mukoko Tonombe tunafahamu pia moja ya viungo ambao wameonyesha uhodari sana kwa msimu uliopita, ni mchezaji bora wa msimu wa klabu ya Yanga na aliweza kupewa tuzo. Kwa hiyo Mukoko Tonombe ni mmoja wa wachezaji ambao wana umahiri mkubwa. Kwa hiyo hii leo anaendelea kuaminiwa kwenye eneo hilo, lakini pia hatakuwa peke yake, atakuwa akisaidiana na Zawadi Mauya. Zawadi Mauya pia tunafahamu kiungo ambaye ni mnyumburifu, amecheza kwa ubora mkubwa sana tangu aingie. Nasreddine Nabi amekuwa anapata nafasi ya moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga, hivyo ameaminiwa kwenye eneo hilo. Lakini pia Feitoto atakuwepo kwenye eneo la kiungo mshambuliaji, kiungo mchezeshaji. Hizo zote atakuwa anafanya majukumu mawili kwa wakati mmoja, kupeleka mipira pembeni, lakini pia kupeleka mpira kwa mshambuliaji. Feitoto tunafahamu pia Jinsi ambavyo ameimarika kwa kiasi kikubwa sana, anaonyesha kwamba ni kiungo ambaye tayari yupo kwenye ubora wa hali ya juu sana, hivyo atacheza kwenye eneo hilo. Lakini pia winga wa kulia atakuwepo Ducapel Moloko. Ducapel Moloko, usajili mpya huu wa Yanga, asajiliwa akitokea ndani ya klabu ya AS Vita. Ducapel Moloko pia tunafahamu ubora wake, tunafahamu jinsi ambavyo amekuwa anakimbia, mikimbio yake imekuwa bora sana tangu atokee klabu ya AS Vita mpaka sasa hivi yuko ndani ya Yanga. Ni winga ambaye ni mahiri kwelikweli na ana ubora wa hali ya juu, hivyo atacheza kwenye eneo hilo. Lakini pia wakati huo Yacouba Songne atakuwa akitokea winga wa kushoto. Leo kama unavyoona kwa upande wa mabadiliko, kwa upande wa Nabi amemwingiza kwenye kikosi moja kwa moja Yacouba Songne. Yacouba Songne ambaye alikuwa ni mfungaji bora wa Yanga kwa msimu uliopita akifunga mabao 8, hivyo tayari anaonyesha kwamba kuna kitu alichonacho, hivyo anaonyesha kwamba yeye ni mchezaji ambaye yupo kwenye ubora wa hali ya juu sana, hivyo atakuwepo kwenye eneo hilo. Lakini pia mshambuliaji wa mwisho atakuwepo Heritier Makambo. Heritier Makambo, kipenzi cha mashabiki, kipenzi cha kila shabiki wa soka hapa nchini na Yanga pia. Ubora wake na umahiri wake ndio ambao unamfanya aendelee kupendwa na mashabiki wa Yanga, hivyo siku ya hii leo atacheza kwenye eneo hilo la ushambuliaji. Nirejee kikosi, alafu pia utoe maoni yako, uzungumze tu kidogo kwamba kwa kikosi jinsi ambavyo kilivyo, Yanga watatoboa mbele ya Rivers United. 1 Djigui Diarra, 2 Kibwana Shomari, 3 Adeyum Saleh, 4 Dickson Job, 5 Bakari Nondo, 6 Mukoko Tonombe, 7 Ducapel Moloko, nambari 8 Zawadi Mauya, 9 Heritier Makambo, 10 Faisal Salum Toto, 11 Yacouba Songne. Toa maoni yako hapo chini nami nitayapitia. Mimi naitwa Chicharito JR, hii hapa ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.